Tu kwamba ndugu zangu wale baba zetu wakwe, mnapapara sana na pesa, mnapapara sana, mna vierere mno na fedha za watoto zenu wa kike. Yaani mtoto wako yeye ndo anaolewa, yeye ndo anaenda kupata tabu za huyo mwanaume. Umenielewa bana? Huyo mtoto wako huyo ndo anaenda kubeba mimba za huyo mwanaume. Mtoto wako huyo huyo ndio mwenye tabia zote ambazo zitamkava huyo mwanaume aweze kufanya vizuri na huyo mwanao. Lakini wazazi wetu wako interested sana na fedha. Juzi hapa mmeona ndoa mbili za watoto wa Kiafrika wameolewa na wazungu. Mzungu mmoja mkubwa kama begi la shangazi Kaja. Akia Mungu, kama wewe hujawahi kushuhudia haya yaliyotokea hapa Marekani. Marekani kuna mengi, kuna vitu ambavyo vina stress sana. Hebu fikiria ule binti kama sio miaka 22, 23, ameolewa na mzungu. Yule baba kama sio miaka 47 ama 50, ndiye mume anayekwenda kumuoa mzungu mwenye tumbo. Tumbo na mfuko wa rambo havina utofauti. Tumbo na mfuko wa shangazi Kaja havina utofauti. Huo ni hilo ni tumbo, bado mgongo. Mgongo na uti wa mgongo na makalio vyote viko sawa sawa. Sasa hebu tuende sasa. Tunaenda naye ukweni. Abani tumepata tatizo, huyu ni nini na nini. Na wamechukua na kuku bwana wamempa. Wote. Jamani, sawa? Oleweni na wazungu. Lakini kama ni kwa faida ya fedha, kuna siku haya yatawatoka puani. Kabisa. Sio kwamba sisi hatuna shida ya kuwaoa. Tatizo bei zenu. Mnawaowesha mabinti zenu kama mitaji ya maisha yenu. Mnawaowesha binti zenu yani kwa kuwakomoa watoto wa wanaume wenzenu. Mnawaowesha binti zenu kwa kuwakomoa watoto wa wanawake wenzenu. Alafu mwisho wa siku sasa angalia, na kwenda kuoa mwanamke wa dola 30,000. Baba yake na huyo binti na mama yake aliyomzaa huyo binti ambaye leo mimi Kevin namuoa dola 30,000, wao wametoka Afrika, hata shilingi moja kwenye ndoa yao hawakutoleana. Lakini wao wameng'ang'ania tu, mwanangu utamuoa dola 20,000, mwanangu utamuoa dola 25,000, na bei zinapangwa zinashusha. Jamani, kweli kweli? Au tukaoe Afrika, tuache wake zetu Afrika, tuje huku tuchape kazi and then turudi tukafanye mapenzi ya Afrika and then turudi huku hivyo hivyo. Tunaweza. Hata kama nitamkuta mtoto kule anafanana na Afandesele, mimi nitasema poa tu, kwa sababu sina stress mimi. Huku kuna stress sana, na sijajua huyu aliyepanga hizi bei za ndoa ni nani hapa Marekani. Huyu ndo alikuwa wa kwanza kurogwa, kwa sababu huyu ndo ameleta changamoto, na huyu wa kwanza kufika kwa Marekani akaoesha binti yake kwa hizo dola 20,000, yeye alikuwa na nini kipindi hiko? Sijui. Meseji yangu ifike kwa baba zetu wakwe ambao watoto zao wamewafanya kama biashara. Hiyo sio poa, si sahihi. Unamuoa binti 20,000, binti yako mwenyewe kupika ajui, anakesha kila siku kwenye mitandao ya kijamii, mitandao ya kujamiana. Yupo TikTok, yupo Instagram, yupo sijui wapi, yupo wapi, yupo wapi, si mwanamuziki, si mwanamitindo, si